Yakimbilie mafanikio bila kuchelewa. Karibu sana mtazamaji wa Huwa TV kwenye uchambuzi wa magazeti leo, ikiwa Alhamisi nzuri kabisa Julai 9 mwaka 2020. Mimi ni mtu mwenye furaha nyingi kila wakati, naitwa Steven Lutumo na nianze kulitazama gazeti la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, laandika CCM yaongeza vipaumbele uchumi wa kati, kamati kuu kukutana leo kupitisha wagombea urais Zanzibar, yametimia nishati, ukurasa wa pili. Job Lusinde kuzikwa kesho, ukurasa wa 3. Gazeti lenyewe la Mtanzania Afrika ya Kinifu yaandika Bashiru atoa neno gombea urais Zanzibar, ukurasa wa pili. Nyalandu awa wanne kuchukua fomu ya urais Chadema. Nasi Sari nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba, ukurasa wa pili. Gazeti lenyewe la Mwananchi laandika Bashiru ataja siri watiania wengine CCM, ni tuhuma za rushwa rafu vita vya ubunge, baadhi wa kutowakilisha chakula wafuasi nyumbani, mwingine awatumia wajumbe wa mkutano wa uteuzi kuwekwa mfukoni, habari ukurasa wa pili. Nyalandu na katiba mpya, Mwana Yela na mambo 8, ukurasa wa 4. Maajabu ya Kikongo aliyofikisha miaka 120. Gazeti lenyewe la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika Joshua Nasi Sari atimka Chadema ajiunga CCM, mfanyabiashara aliyekutwa na kobe atozwa 500,000. Nyalandu achukua fomu kuwania urais Chadema, ukurasa wa 5. Gazeti lenyewe la Nipashe laandika Bashiru afunguka urais wa Zanzibar, NEC sasa yaanika waangalizi uchaguzi, makada wawili Chadema wachukua fomu za uraisi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Dr. Bashiru ataja sababu 6 za ushindi wa kishindo CCM. PM Majaliwa awahakikishia wananchi usafiri bora majini. Mkemia mkuu apokea sampuli 200 dawa za asili za COVID-19. Dr. Shein kuzindua kiwanja cha ndege Karume kabla ya kustaafu. Pigo lingine zito la tua Chadema, Joshua bila kumsahau Kiwa ambalo wajiunga CCM. Kituo cha uwekezaji cha sajili miradi mipya 1312 ya bilioni 20. Nianze kutazama kurasa za nyuma za magazeti kwa siku ya leo, na nianze kutazama gazeti la Uhuru ukweli daima laandika Simba kimeeleweka, shangwe kwa mia da leo, yapania makubwa Afrika, Shilole asikitisha watu mitandaoni, mfalme amfungia kazi Mfilipino. Gazeti lenyewe sasa la Nipashe laandika Simba heshima yakataa sherehe za ubingwa wao kuwekwa doa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Morrison ang'aa Yanga akiipiga Kagera. Gazeti la Majira laandika Simba yakabidhiwa kombe yageukia shirikisho, 7 kuanza kazi akitua da, Matola akataa uteja, Kakolanya ataka tena medali, Bernard Morrison atuma salamu Msimbazi, Shilole akiri kupewa kichapo na mumewe, imeonyesha habari picha akiwa ameumia kwelikweli. Pole sana Shilole. Gazeti lenyewe la Mwananchi laandika Simba apewa chao, Morrison awapa salamu vijana pazi walitukamatia hapa RBA. Gazeti lenyewe la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma laandika Simba ya banwa ikikabidhiwa kombe za Morrison atuma salamu Msimbazi, Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mumewe, ukurasa wa 21. Lakini gazeti lenyewe la Habari Leo ukurasa wake wa michezo, Simba Queens akili yote kwenye ubingwa, ni wakati wa mwanamke kuinuka kiuchumi, Wolper huyo, Simba kiroho watu, Vodacom waipa 5 Simba. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele laandika Morrison amtia hasira Mo Dewji kwa jaza kina Kagere shilingi milioni 200 wakabidhiwa ndoo kama kawa. Papi aomba dakika 40 tu aanika mazito. PM33 atuma salam. Samata vitani, ambapo leo Aston Villa atakuwa anacheza na Manchester United. Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma anaandika mtaisoma, Klopp awaambia wapinzani ubingwa wa msimu ujao. Mimi niseme asante kwa wewe mtazamaji ambaye umekuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Nafasi kubwa unayo kuendelea kubaki na sisi kila wakati, bila kusahau kusubscribe channel yetu, kuibonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, bila kusahau kushare pamoja na kulike. Mimi naitwa Steven Lutumo, mtu niliyejawa na furaha kubwa sana. Nikutakie uwe na siku njema.